Ya maji. Kasongo akitufinya pande hii juu ya ekonomi yake, M-Kopa pia inafinya watu pande hii. Kwanza kama mjui, mimi simu yenye natumianga ni M-Kopa. Na nilichoka na hiyo maneno, ilibidi nimetoa traka. Kuna siku nilikosa otherwise. Kuna siku nilikuwa nimesota na nilikuwa nimebaki na 100 peke yake mbele nyuma. Na M-Kopa yangu inatakanga 72 bob per day. So sikuwa na otherwise. Tumbo muhimu kuliko kulipa M-Kopa. Mi nikaamua ninunue sapa nikule, hiyo M-Kopa simu ikakaakaa. Nikatafuta pesa kidogo nikaenda nikachomoa traka. Si kwa kupenda kwangu watu wa M-Kopa, ni serikali ya Kasongo. Serikali ikiwa sawa, hata pesa tunapata kwa mfuko na kwa njia rahisi, hatung'ang'ani sana. Lakini ile kidogo yenye tuko nayo, Kasongo anachukua hii pande yake, M-Kopa pia inachukua pande yake, so story inakuwa ngumu. Mi naye siwezi value simu kuliko tumbo yangu. Tumbo yangu ni muhimu. Tukishiba hata ndo unakuwa na nguvu mingi ya kutumia hiyo simu. Kwani utatumia simu ukiwa njaa? Hiyo iwezekani. So hapo kwa M-Kopa, mi sijui nitawapatia advice gani, lakini mi simu yangu nimetoa traka. Mukipenda munikujie tu, ntalipa nikipata kazi. Sahii bado mi ni hustler, sina kitu. Alafu hii maneno ya pili ati opposition ya Gachagua tukicompare na opposition ya Raila, hiyo opposition zote ziko sawa. Gachagua najua wewe hujaipenda baba na unajaribu kujiingisha kwa kiatu ya Raila, ukuwe kama Raila, uwezi. Legacy yenye huo jamaa aliacha ni kama ya Michael Jackson, wewe huwezi ingia kwa hiyo kiatu. Najua hapo kwa hiyo maneno yako opposition kucompare, kama we ni mtu uko na hekima utajua tu mkabila anapinga Raila indirect. Nendo bado alikuwa analipa wa Kikuyu akitumia watu kama kina Mutahi Kahiga wachekelee baba juu amekufa. So mi opposition naona tu ni opposition. Siwezi sema ati ni venye tu hiyo opposition ya saa hii iko na ukabila mingi juu ya Gachagua, lakini opposition ya Raila iko na ukabila. Raila alikuwa anapigania Wakenya wote, na ndo kwa maana alikuwa anaunganisha Wajaluo, Waluhya na Wakamba. Gachagua yeye anapigania mlima peke yake. Hata sasa tukiangalia, si ni watu wa mlima wametupea shida yote, hao ndo wametupatia Kasongo. Najua inauma, lakini ukweli lazima isemwe. Hii shida yote tunapitia ni ya watu wa mlima. Baba alikuwa afadhali, nyinyi mkasema huu jamaa hajatairiwa, tuwezi mpea kura. So sijui kama mlikuwa mnamchungulia kioga. Huu jamaa kona sauti mbaya, mara huu jamaa si handsome. Kwani uongozi iko kwa uhandsome? Sasa mumejifanya werevu sana, mkatupatia Kasongo. Nyinyi ndo mnatangulia pale kwa plot kuhama. Magari zenyu ndo zimesimama juu ya bei ya mafuta. Sahii nyinyi ndo mnalia. Ndio niko one term, lakini saa zingine huwa na feel kurudi two term.
Surudi, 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 surudi kwa tutam yako, surudi, surudi.
Nikifeel uchungu yenye watu wa mlima wametupatia ndio inafanya na feel hivyo, lakini siwezi rudi kwa two term. Kwa two term ni mbaya, nikiama one term heri niende kwa no term, nalima kila mtu. Siwezi rudi pande ya Kasongo. So Gachagua, we hii one term, hiyo position ya sahii iko sawa, lakini wewe ndio unaharibu. Inafaa ufukuzwe ama utolewe mbio. Na hiyo ndo kwa maana wanasiasa wenzako hawakupendi. Wanasiasa hawakupendi, na we Mkenya unajifanya unafuata huo mkabila. Akili yako iko sawa kweli? Wanasiasa wamekuwa na huo mkabila kwa serikali zote, wamejua tabia zake. Ukiangalia mtu kama Gachagua alimpichiwa kidogo kidogo, alikuwa anatusi wanawake MPs ati yao ni malaya, so sijui kama aliwapitia wote akajua. Kidogo kidogo akapatikana na hii shida ya rape case. Alinajisi mtoto mdogo msichana na akamuua.
Uliona.
Isitoshe, akatumia vijana wenzangu kwenda kupindua serikali, wakafiatuliwa malisasi wakakufa. Survivors wamebaki ni wachache, wenye wamebaki hajawapatie empowerment.
Wewe unajua vijana wa wenye wako one term wanahitaji kazi. We kama we Gachagua ni kweli unajali wa Kenya, uanze na kusaidia Wakenya wapate kenye wanataka. Hiyo unajifanya unajipigania. Kwa majina ni hao.
Speaker, control hao watu, watu watakula mambo ya DCI hapa.
Haya.